Naomba pia tumshukuru Mungu kwa sababu wengi wetu tuliomfahamu hayati Benjamin William Mkapa kwa kuzungumza naye, kufuatilia umahiri wa hoja zake, kusikiliza au kusoma hotuba au maandiko yake, na mwenendo wake katika familia, mwenendo wake katika kazi na maisha kwa ujumla. Tunakiri kwamba Mwenyezi Mungu alimjalia kiongozi wetu huyu karama zote saba za Roho Mtakatifu, yaani hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Kusema kweli, mchango wake kwenye mageuzi ya kiuchumi, mapambano dhidi ya rushwa ambayo yalipelekea Watanzania tukampa jina la Bwana Msafi, mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, kuhimiza uwazi na uwajibikaji katika utumishi wa umma na usuluhishi wa migogoro ya kisiasa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi na Kenya ni alama zisizofutika ambazo ametuachia Watanzania.